Namba ndio imekuwa ikikupigia throughout.
Huyu ni rafiki yangu, hakuna more than.
Ni rafiki yako na unamwambia sijui mnaenda Mombasa babe.
Si ni ile biashara.
Kuna kitu tumeongea naye kuhusu biashara za Mombasa. Na naona very clearly umemuelezea mambo na kwenda biashara za Mombasa.
Nilikuwa nikuambie but nilikuwa nikuambie leo
Furthermore, ako na ball. Ball ni ya nani?
Nani yuko na mimba yako?
Nani ako na mimba yako babe?
Juu umesema naenda kuongeza masikio.
Ah?
ni Maggie.
Kimsimamia na kila kitu. Nimekuwa nikimfanyia kila kitu, sijui ni nini sijamfanyia. Sijui ni nini amekosa kwa nyumba huyu.
Baba Max, so explain huyo ni nani?
Surely.
Juu unasema mnaekeleanga pombe sometimes jameni.
Surely.
Huyu ni rafiki yangu na hakuna kitu ingine, she's just a friend.
A friend na anasema kuna mimba yako hadi unafaa kwenda kwake jioni umpelekee sijui fruits.
Sasa unajua huwezi jua kama huyo mtoto ni wangu exactly kama bado haja.
Na hiyo masikio unaenda kuongeza.
Na masikio yenye unaenda kuongeza.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Ni kali. Ah, finally. I just hope this is a couple. Juu sasa mtokei kwa street, imebidi nakuja kuangalia kwa chumu zenu. Takuwa nakuja hadi kwa gate za watu nione vile watu kama nitapata couple. Juu kwa main road mambo imekuwa kizungumkuti. Okay, let's see how it goes. Excuse me, habari zenu?
Wow.
Poa sana.
Okay, nauliza hii mtaa yenu kuna place mmesikia kuna ka vacant? Na nataka kuopen a business. Ni shop natafuta, kunayo?
Vacant maybe upande na nje ya branch hivi.
Hapa sijui, hapa nimeona kwa hii area yenu hakuna shop, so I thought naweza anzisha ka biashara hapa. Hamjasikia?
Hapo unajua hapa ni ndani ndani. Sasa unajua watu wanafanyanga shopping huku juu.
Huku juu juu hivi
But nilikuwa nataka kuweka ka kiosk tu kadogo nianze maisha.
kadogo tu.
Unaweza ulizia hapo uweke hapa nje hapa hivi.
Also kuna possibility naweza pata hapo?
Eh,
Oh, okay. Thank you so much basi. Na appreciate time yenu. And also leo niko kwa street naomba subscription. Naitwa Susan, nafanya kazi na Eastern TV na naomba subscription tafadhali. Unaweza subscribe kwa YouTube.
Azi.
eh,
Search utaniona tu.
Na sijawahi kusikia.
Tunaitwa Eastern TV Extra. Sasa ndio tunaanza tuone kama mambo itakuwa fiti.
Okay.
Ndio maana tumetokea kwa street leo, tunakuja tukiuliza watu watusubscribie. Angalau tuone kama tutafika 20,000. Juu sasa tuko 18,600.
Wow.
Mnaweza tusubscribia tafadhali?
eh.
Okay.
Okay. Tunaitwa Eastern TV Extra. Hata madam tusubscribie tu.
Sasa kwanza nikubali tu ama ni nini kwanza?
Search auone ile kitu tunafanya. Tunafanya kitu poa.
Si ni kusearch tu subscribe.
Watu sawa. Okay.
Actually hata ile kitu tunafanya, watu wakitusubscribe ningetaka kujua are you a friends ama you couple?
Wewe ukituangalia hivi. Lazima tuseme. Ukituangalia hivi.
Tusonge. Kama tu yaragambira.
Ati?
Ni wewe anashautia ule.
Oh, actually tuna record huko na hii kitu tuna record, ndio maana nimeuliza if you are couple ama nyinyi ni friends.
Ukituangalia hivi unaona tunakaa kuwa
Mi sijui, unajua you can't judge a book by its cover ama
Bali najua venye tu unaona reactions zinaweza kuambia these two guys are.
na sitaki kujudge juu kwa hii Eastern TV Extra tunatafutanga our couples. If you are couples then you are the right people. Are you best friends ama you are a couple?
Okay. Yeah, couple.
Good job. Tusonge hapa basi. So sisi kwa street leo tunatafuta a couple wenye tunaweza ongea na wao, we give them some moolah and then we make them brand ambassador.
Okay.
Yes. Kwanza ni subscribe yeni. Before hiyo subscription ni muhimu sana. Yes, such.
lazima make sure tumesubscribe.
Hiyo ndio inafanya nikuwa kwa street saa hii. Alafu mkae hivi, naona mko poa, mnakaa vizuri sana. Kwani mnaenda wapi?
Thank you. Thank you.
Kaeni hivi watu waone.
Msiogopi.
Wamezoea kutuona.
Kwa hii barabara.
We are always together. We work together. We do things together.
Actually we are recording. Mkiangalia huko mtaona director wangu ana record.
Great.
I hope you have no problem with me recording you.
Yeah, we are okay.
Haina shida.
You okay, thank you. Lakini mko na roho mzuri na muendelee tu na huo moyo.
Thank you. Thank you.
Me subscribe Eastern TV Extra. Okay, so vile mmesema nyinyi ni couples, vile tu nimeambia leo kuna ka promotion fulani tunafanya, tunapea a couple 5000 and then tunauliza maswali mbili tatu, from there we can make them a brand ambassador.
5K hivyo hivyo tu juu ya maswali.
Hivyo hivyo tu, maswali mbili tatu ni tunaongea tu 1 2 3 and then nikipata mmepata zote correct nawapea 5K.
Oh.
Na hii jua yote.
Nazo baby, si tungoje.
Wewe unaonaje tuchangamkie hiyo do alafu tuende hiyo shughuli.
Alafu tuende mzigo, si tulikuwa tunaendea mzigo yetu hapo, sisi ni wanabiashara.
Ah.
So kuna mzigo inatoka Dubai ndio imefika hapo Kenya, ndio tunataka sasa tuone kama tunaweza ipata, tukuje tujipange.
Ona vile Mungu kuja na baraka. Mzigo imefika, 5000 imefika. Hizi ni baraka za aina gani?
Zimefika za hiyo ni fair ya kubebesha mzigo.
Muliamka na mguu gani? Kesho niamke nayo left ama right?
Hai zote.
Okay. Mguu unaweza amka na mguu, lakini maombi nayo ndio ya maana. Maombi ndio imetufikisha mahali tu.
Mungu amejibu yenyu haraka sana.
Amen.
Mzigo inatoka Dubai inafika leo.
Inafika leo.
Na mimi mnapata na mimi nawapea 5K.
Unatupea 5K.
Just like that.
Hivyo hivyo tu.
Hey.
Na mlikuwa mnaenda wapi?
Babe, leo tunakula kanyama.
Lazima, hiyo nayo lazima tuende
Ah, leo kanyama nayo
Naweza weka
out.
lazima tu.
mic if you don't mind. Ndio hiyo 5K ikuje. Nataka mkae hivi watu waone. Pandeni side. Pandeni hapo juu.
Oh,
Nataka watu waone vizuri. Watu wa mzigo imetoka Dubai wenyewe wanachukua 5K yangu leo.
tuonekane vizuri.
So ile kitu nataka kujua, you said you are married. How long have you been married?
Yeah.
2 or 3 years? Tusonge hapo mbele.
Oh.
Juu bado naweza fanyia marketing nzuri.
Bana biashara ikuwe mzuri.
Ipanuke.
Si ndio? Si unaona nyinyi mmeniambia kuna place naweza weka kitu kanini?
Yeah.
Kasoko hapo. So ningependa kujua how long have you been married?
Tumekuwa sahi ni 3 years so far.
3 years. Na mnakaa ni kama mmeingia kwa ndoa last week.
Yeah.
Ah.
Eh?
Ay,
Ile furaha mko nayo, unaona watu wakianza kunini? Wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza, hiyo ndio furaha yenye mko nayo. What is the secret?
Unajua ni kukeep.
3 years na bado mna smile. Hey, yenyewe kwa kina ndoa ni kuzuri.
Okay. Ndoa ni tamu, na katika ndoa lazima upendo kwanza ikuwe ndio ndoa ifaulu.
Imagine hii yenyu upendo huko.
So we have been keeping that love, ndio at least hata wengine wanasoma kutoka kwetu, na for sure ni wengi wamesoma kutoka na nasi, kutoka kwetu sasa.
Wow. Wow. Hata mimi niliamka na mguu mzuri juu nimeona you are the right people I've been looking for.
Yeah.
Nimeshinda kwa hii street nimekitafuta watu hamtokei, nikasema leo naingia kwa tuchumta watu nione kama nitakutana na couples. Juu kwa main road watu siwaoni, sijui kama mtu anafika kwa main road anaambia pita hiyo na mimi hii tupatane mbele.
Wow.
So hizo 3 years you have been together. First of all, unaitwa nani?
I'm Kate.
Kate and you?
Naitwa Jeff.
Jeff. Kate and Jeff. Those 3 years, are you blessed with a baby or not yet?
Yeah, we have a kid.
Tuko na mmoja.
We have a baby boy.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mark.
Wow. Mama Mark, Baba Mark, si ndio?
Baba Mark.
Wow. Hey, kaboy. Hey, birthday ni lini mtuite?
Kaboy. Very.
Tushereke.
Shakula keki.
Shapita. Ah, mkija basi ya next year. Si ndio?
Yeah, next year tutawaita.
Lazima.
So vile nimeona mna smile, mnafurahia, mnapendana. How did you guys meet? Nani ali approach mwingine? Nani alinoki mwingine wa kwanza? Akasema huyu. Hey. Kaende kaende.
Poa.
Nilikuwa tu all of a sudden, nilikuwa na chill tu kwa duka fulani ya beshte yangu. Unajua alikuwa anakujanga kununua tu hapo. Saa tukaanza tu kuongea, tuka exchange number. Sasa kuchat chat kidogo hivi. 1 2 3, akikuja hapo kwa duka sasa yenye ametumwa, tuna chill hapo, tunaongea, nafanya achelewa, anaenda kuteteshwa.
Kuteteshwa na nani?
Sasa na mama yake.
Okay.
Sasa unaona saa
Hey, babe.
Also alikuwa anatumwa anakuja kuchill na wewe?
sasa ni ukweli.
Eh?
Eh?
Unatuma maziwa unaenda unakaa 1 hour. Ni kama unangoja ng'ombe ikamuliwe.
Aki ni kama nagojea ikamuliwe lakini.
So ulikuwa na chill, ukamspot, ukaona "Eh, huyu
Huyu anaweza kuwa ni yeye. So unajua
ni yeye main. Huyu nikimpeleka kwa nyumba mama itakuwa
itakuwa smooth.
Very smooth.
Yeah.
Mama naye akasema, "Ai, pita nalo." Ulituma duka ukaenda ukiendanga, mama akaongoja shopping.
Acha nipite. Acha nienda nikiendanga. I remember hata hiyo siku tulikuwa tupike chapo. Hoi, nikatumwa unga, katumwa mafuta, nikaenda nikiendanga na unga na mafuta, tukakula kwa baba Mark.
So sasa hii bado anangoja hiyo unga.
Mpaka saa hii mama bado anangoja unga ifike.
Bado wanaongoja.
Ilikuwa hata siwezi kuelezea, lakini huyu atalipia, huyu ndiye atalipia na unga.
Mama. Ngoja, ulitumwa mafuta na unga. Mama ametayarisha hadi pan kila kitu.
Everything was ready. Mpaka saa hii ziko hapo tu zinangojea tu for the rest 3 years.
Hadi wa leo. Mama Mark, unajua utaenda na beli kama ilikuwa ni unga moja.
Eh, hiyo nayo wakati ikifika tutaongea.
Hebu jiprepare hiyo. So it means hujaienda kwao.
Unajua tunapatanaga tu na maadhi hivi kwa njia, nasema hai, lakini kukanyaga kwao ah, sijaenda, sijaenda bado.
O, bado hujaenda kwa kina msichana. So manguo bado ziko kwao.
Eh? Ah, hizo aliacha hizo aliacha huko, sasa kuna zile tulinunua akiwa huko.
Nguo ziko kwao, hujamkuiendea. Unajua many tribes msichana akiolewa lazima mwanaume wanaendea manguo, si ndio?
Yeah.
So wewe bado hujaendea zako na bado utapigwa fine juu ya unga na mafuta.
Bado sijaendewa zangu na mafuta.
Mama bado anangoja hiyo, na usisahau liwe liwalo.
Lakini tunataka ikue surprise, ikue tuipange tu smart, ikue kitu smart ya hata watafurahia wenyewe waone in fact msichana wetu kuna mahali yako.
Eh, mpaka yeye mwenyewe afurahie. Eh, kwenda kuteseka.
Nako safe.
Yeah, nako safe.
Mahali alitumwa unga, hapo ndio wasichana wengine tulikuwa tunatuma, eh? Si ndio?
Unajua hata yeye maybe alitumwa maziwa akaenda akiendanga.
Akaenda akiendaga bado hivyo.
Yeye alisema alikuspot juu ulikuwa unaenda kufanya shopping hapo, so akaona huyu atakuja kunipangia mambo yangu vizuri,
Ni mfine.
Yeah.
eh? Akapita nayo.
Akapita nayo.
So bado kwa when it comes to relationship hakuna mahali huwezi patana na mtu.
Yeah.
Ah, huwezi hata kwa bar utatoana tu na mtu kama ni
Mtu wako ni wako.
Kama wako ni wako, kama ni wako ni wako.
yeye, ni wako ni wako.
So wengine wetu ni vile tu mahali Mungu alisema tunafaa kupatana, ni sisi hatujafika hapo. Ako hapo anatungoja.
Yeah.
Eh,
Mahali Mungu amekupangia na mwenye Mungu ameamua ndiye wako.
ndio atakuwa tu wako.
Hapo hapo tu utampata.
Wow.
Yeah.
I'm learning some things. Hata mimi wangu tu atakuja mahali yako tutaspotiana. But wangu sidhani kama ni kwa duka.
Amen.
Juu sahii hakuna mtu ananituma kwa duka.
Unajua hata wewe mwenyewe unaweza jituma.
Eh,
Unaweza jituma
Unaweza jituma?
unaweza jituma utoke tu na kamtu.
ukitokea tu upatane, hey, unapatana na wako hapo. Hi sis.
Mimi nimeona kutumwa hapo ndio mambo iko, si we kujituma.
Okay, sio lazima utumwe na sio lazima mpatane kwa duka.
Jituma.
Unaweza kuwa tu umetembea just like that, hata kama ni church ulikuwa unaenda upatane na wako kwa barabara, ama hata kwa hiyo church. Usikia, yeah, you never know, only God knows.
You never know.
Eh,
Mahali wako hapo.
Imagine I'm learning some things from you. I thought kuna specific place mnafaa kupatana na mtu wako, but it doesn't matter ni wapi, location ni wapi, kama ni wako anakungoja.
eh.
Anakungoja hapo.
So hizo 3 years mmekuwa pamoja, kumekuwa na challenges kwa kina ndoa?
Okay.
Kuna kwa, ama it's just something smooth?
Sasa unajua lazima kuna ile kidogo kidogo kukasirikiana, but si mna solve issue mwishowe at the end of the day.
So watu ukasirikiana, si watu unajua tunaonanga kwa online watu they are always smiling, tunatamani kuingia huko kwa kina ndoa. So there are challenges, si ndio? Hizo challenges ni kama gani?
Eh, lazima ikue. Eh.
Okay, challenges zinakuanga mob kwa marriage. Unaweza pata maybe unajua watu hawakuangi all the same. Maybe ulipatana na mtu anakunywanga, we umeokoka, just yani mambo kama hiyo, upate maybe venye una react hapendi hivyo.
Mhm.
Aya, maybe alikuwa anatakanga kukula kitu fulani, umepika hii. You see?
Does it mean yeye alikuwa anakunywa
So okay. Okay. Hakunywangi
ama alikuwa anakunywa akaacha?
na okay, since tupatane sijawahi kuona amekunywa, sijawahi mpata amekunywa, so cause hata hatukupatana hata kwa bar ama anywhere, yani tulipatana tu kama watu wanajuana na Mungu na watu wanajua mahali wanaelekea.
Naende
So hizi challenges zingine tu dogo dogo kwa nyumba hivi hivi kidogo hivyo, hizo ni lazima.
korofishana kidogo hivyo. Sasa unajua hizo tu lazima ikue.
Lakini by the time you accept your mistakes, mkijua makosa yako nijue yangu, tunaongea, we solve the situation, tunakuwa sawa na tuna move on.
Tuna solve the issue, alafu tunaendelea tu na maisha.
Okay, so niulize,
Yeah, hiyo ndio imetuweka.
kukosana watu kukosana, tusidanganywe inakuanga ati
Watu kosana.
Hakuna kitu inakuwaga smooth.
Usindanganywe,
ni smooth.
Na hakuna kitu smooth.
hakuna kitu inakuanga smooth.
As long as unajua huyu amekukosea, mnakaa chini, mnaongea na hiyo kitu inaisha.
No. Inaisha.
So Baba Mark, ningetaka kujua ni kitu gani poa your beautiful wife ashai kufanyia, something good yenye unasemanga hii, this is my lovely wife alinifanyia 1 2 3. Ni kitu gani hiyo?
Kuna day fulani alini surprise na jezi ya Man U. We bana. Hakuna timu napenda kama Man U. Sasa unaona? Ah, hiyo kitu ilinibamba sana.
It was a surprise.
Ilikuwa tu surprise ingine safi.
Yeah.
Wow. Na wewe Mama Mike, ni nini ashai kufanyia yenye unasemanga this is my man, this is my man, my man alinifanyia hivi? Ni kitu gani hiyo yenye unakumbukanga?
Okay, mambo amenifanyia ni mingi. Amenifanyia a lot. But the most of all, he gave me a baby boy ambaye hata ningejaribu hata kwa wazazi hawangenipea. Ningejaribu nitafute mimi mwenyewe but I could not get. Lakini yeye akanipa. Kana ni vyema kakijana niko nako hapo nafurahia. I wish tungetoka na kenyewe, ni venye tunaendea mzigo, tungetoka na kenyewe ungekaona.
Ukikaona.
But tutakukaribisha one day ukatembele utakaona.
Ah, si unaona sasa tumekuwa familia. Si nimesema nakuja kuweka duka hapa.
Good.
Si unaona we be friends. Sasa atakuwa nakuja hapa nampea sweet, namwambia tupatana na dad eh?
And unampea sweet.
Waka subscribe kwa YouTube channel yetu. We are so grateful. So kwa kina ndoa, people out there mjue kuna challenges. Ningetaka uface ile kamera, Mama Mark, you advise a girl child mwenye ako hapo, maybe anaolewa next week, next month, ama girl child mwenye anasema mimi kwa kina ndoa huko kuna kuanga ni kumoto, siwezi kanyanga. Advise that young lady ako pale, mpe tu hope kwa kina ndoa ni kuzuri, na kama ni kubaya mwambie tu ni kubaya.
Okay. Okay, wewe ambaye uko hapo hujaoleka ama hujaoa na uko tayari kupata ndoa, naweza kuambia usiogope. Kwa ndoa hakunanga mambo mingi, hakuna vita, lakini challenges ziko na zikikuja, you face the situation, you face the challenge, na uombe Mungu ukuwe mwaminifu na mambo itakuwa shwari. Usikuwe na shaka. Usione it's as if nikijaribu ama niliona ya mwingine iko hivi ikafail, alijaribu hivi hapana, sio kila mtu anakuanga this venye hiyo ili happen. Just trust God, trust yourself, trust mwenye uko na yeye na mta move on. Above all, kuamini Mungu tu katika ndoa, hiyo ndio kitu ya maana, na kuaminiana. Usipoamini mtu wako, you cannot go far, but trust your guy, mtaenda mbali.
Wow. Okay. Baba Mark, nawe nataka boy child siku hizi hamtaki kuoa kabisa. Munaona marriage ndio inakuja mbio mbio, mnatoka. Hebu advise that young guy, yeah, that young boy mwenye anataka kuolewa, kuoa ama mwenye anaogopa kuingia kwa ndoa, hebu mwambie something good. Mwambie kwa kina marriage kuko aje.
Mi kitu naweza ambia we boy mwenye uko hapo, kitu ni kujaribu. Unajua hakuna kitu haina ubaya na uzuri wake. As long as umejaribu na uchoose ule mtu unaona huyu ni the right one, si kuendea, si leo uko hapa kesho uko pale. At least stick kwa mtu mmoja. Na another thing, si vizuri, si usikae, usikuwe mu abusive. Yani I mean kupigana, kupiga tuseme kama bibi yako hivyo. Ukiona haita work out, wewe ondokea, kanyaga, tafuta mwingine. Hivyo tu ndio naweza waambia.
Wow, I love that. Mtu wako akiwaka, wewe kama huwezi control tena, hamfai kuwaka nyinyi wote.
Yeah.
Mwingine akienda juu, wewe shuka chini.
We shuka chini.
Ukiona imake wewe jitoe kidogo, si ndio? So ningetaka kujua, do we have the right age yenye tunafaa kusema ukifika hii miaka you are ready to get married? Marriage inakuanga na hizo vitu ati unajua ukifika hizi miaka unafaa kuwa umeolewa ama kuoa. Inakuanga ama
Aha, haina. Unajua
when is the right time to get married or to marry?
utapata kuna mwingine anaolewa akiwa na miaka 18, mwingine ako na 50. It depends na Nini yako, the time you feel I'm ready to take that step, the next step ya marriage in life.
So marriage haina
Yeah, Yes, yeah.
specific year. It's when you are ready.
When you are ready, hiyo ndio choice yako.
Ni kweli, mama?
Okay, marriage okay, it's good kuangalia age. Okay, hata kama haina age, it happens orally when you think of unajihisi, yes, nimefikisha time ya kumove on na kutake the next step, but it's good ujipime wewe mwenyewe, uangalie tu miaka. Unajua hata wewe mwenye unaoa ama unaoleka, kuna most of the times kwa men, kwa guys inakuanga hard kupick tuseme dem ako under 18 ama tuseme under 20 hivyo. One thing, ukichukua under 18 ni illegally, so utakuwa 50-50, naweza move on na yeye nisonge ama tuendelee na maisha to the end, ama ukuwe tu na shaka, naweza kujiwa anytime, ujipate umefungwa, in which is very bad. So if it is possible, unaangalia tu miaka yangu, niko na miaka ngapi saa hizi, nimefikisha tu miaka ya kuwa na familia. Unajua kuna mtu anaweza kuwa hata na miaka but bado haja grow, mind yake haiko nini. Unaweza pata hata kwa nyumba akisema nifanye hivi, mimi naenda zangu. Kama ni nguo nashindwa kufua, atavumilia kweli? Hatavumilia, atatoka aende atafute mwingine mwenye amekomaa, anawezana na mambo ya ndoa. Lakini ukipatana na mtu ako mature, mtu anajua familia inafaa kuwa hivi, mzee anafaa kuwekwa hivi, mama anafaa kuwekwa hivi, mnasonga na maisha ikiwa sawa. So age, it does not matter, but sometimes it matters.
Okay.
Yeah.
And also when you are ready.
Yeah, mentally ready.
When you are ready, yeah.
Juu kuna wengine maybe tunaogopea tu, tunaogopa mashida, tunajipata tu. Eh?
Yeah, unajipata.
Unapita na huyu juu mimi sitaki kulipa bills. Wacha niingie huku.
Acha niingie.
Sasa hiyo nayo unajua hiyo haiwezi last because uko hapo for benefit. Huyu akulipia tu bills, wewe hakuna kitu ingine.
So that one, huyo ni kama hayuko ready, but ni vitu zake tu, tuseme ni problems zake
Zimempush hapo.
Zimemuingiza hapo.
Okay, sawa basi. So Baba Mark, I would like to give you an opportunity to tell your wife something good. Kitu poa tu, asikie tu, no, this man still loves me. Love is still fresh. Oh. Mwambie kitu poa. Mface, mwambie, my person. Mwambie. Tusikie ama nitoke?
Eh?
Naweza songa nisisikie.
Unajua sasa miki songa songa tu.
Oi, tena amekuogopa na venye tumeongea.
Kitu naweza kuambia, asante sana kwa kunipatia huyo mtu wetu Mark. Hakuna kitu napenda kwa hii dunia kama huyo Mark. Yeye ndio kila kitu kwangu. Thank you very much.
You're welcome. Okay. Thank you, thank you, thank you.
It was brief but iko tu sawa. So, Mama Mark, I want to also give you an opportunity. You tell your man something good. Hizo 3 years. Hata kama mnakanyangana bado na bado love is still fresh. Tell him something good.
Okay. Babe, I do love you so much. Na nitazidi kukupenda. Na tuombe Mungu tushikane pamoja. Hii maisha sio rahisi na haijakuwa rahisi mahali tumefika, lakini tukiamini Mungu, babe, najua tutaenda mbali. Tuzidi ile upendo umenipenda nayo, hata kama inawezekana uongezee another angle hapo juu, I would be very grateful. I love you so much.
Me too.
Stop. So, hii mapenzi imekuwa moto. When are you planning to add more babies? How many are you planning to have?
Sasa unajua ni kujipanga.
Tuambie, tunajua mtu anakuwa na target, anasema mimi nataka
Taka 10, taka 4.
Ndio hiyo. Well, you are planning to have how many?
Acha nisikie kama ananidanganyanga.
Unajua as we plan, ni Mungu hujibu maombi. Wewe kama mwanaume ungependa kubarikiwa na watoto wangapi?
Mimi tuseme watatu wametosha.
Watatu. Na wewe, mama?
Na watatu sio wengi, babe.
Wako wengi.
Si ni wawili tu.
Si ni wengi sana. Oh, watatoka wapi?
Hii mapenzi yenyu mkiendelea hivi mnapiga wangapi?
Itatoka wapi?
Wangapi?
Economy ni ngumu kulea watano saa hii wewe.
Ai, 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 ai. Eh? Tutawapea nini?
Kama mapenzi ni yenye naona hapa mna smile smile hapa mkifungiana macho.
Watatu.
Ah, si watatu.
Wawili bana, Mark apate ma sibling hapo wa kuchezanga na wewe.
Okay.
Hata watakuwa mabrand ambassador. Usijali mahali pesa itatoka. When you see us, baraka zinakuja hivi.
Zinakuja hivyo.
Vile baraka zimeanza, mzigo imefika. 5K imefika. What next?
Yeah. Ni hivyo.
Mtoto anakuja na sahani na kijiko na
Atakuja everything.
Thank you so much. So, my last question before ni wa release, ningependa kujua those 3 years umeshika simu yake? Umewahi shika simu yake?
Okay. Nimewahi shika, lakini sasa ni kama kuna either amepigiwa simu hayuko karibu, nachukua nampelekea, "Babe, someone is calling." Just like that.
So nashikanga kwa juujuu.
Yeah.
Alright, na wewe Baba Mark, umeshika simu yake?
Ah, sijawahi shika, unajua tuseme sijawahi shika, not unless kuna the same way anapigiwa kama yuko karibu na achukua anaanza anasema hayuko karibu.
Oh.
Yeah.
So in short you are free. Unashikanga yake, unashika yako, si ndio?
Yeah.
Yeah.
So niwaulize vile mmependana, nataka tuassume kitu moja tu. Leo hii Baba Mark upate ya kwamba your wife ana cheat. Unaweza fanyaje? Huu ni mtu umekaa naye 3 years, umejenga boma, umepata amekucheat, unaweza fanya nini?
Hapo sasa siamini anaweza ni cheat. Juu ile imani mimi nakuwa nimemwekea hawezi ni cheat. Hiyo na hiyo hawezi.
Wow. So in short hawezi cheat.
Eh.
Ile mapenzi amekuwa akikuonyesha, udhani kama kuna mtu mnagawana mahali?
Ah, napewa yote.
Yote 100.
Eh.
Mama Mark, na wewe nikuulize, leo hii let's assume upate your husband ana cheat, unaweza fanya nini?
Sijui nikufe, sijui nianze wapi.
Usikufe.
Eh? Ai, sinaweza faint aki. Nikijua mahali tumetoka for sure, na venye huwa namuamini.
Ai, unaona kama naweza kucheat mimi siwezi kucheat.
Huwa namwamini. Babe, I do trust you, unajua uwezi.
Tumesema ni kuassume, get me right.
Lakini tukiassume
Hamna uhusiano. Nimeuliza just assume umepata your partner. Unajua vitu zingine mtu plan. Una assume tu hii kitu inaweza happen, hii kitu inaweza happen. But vile nimeona nyinyi nimesema the way you trust her, the way you trust him, hakuna kitu unaona ati na nini naenda kutafuta huko nje.
Ah, yeah.
At the end of the day you have a very beautiful wife. So also you have your man tall and dark.
Thank you.
Nini ingine unaenda kutafuta nje? Eh?
Hakuna.
Nothing. You have full package.
Hakuna. I have everything.
Yeah, so me side before niwape hiyo 5,000, I want to give you an opportunity.
Yeah.
We go through your phone. Same case, we go through his phone.
Okay. Na kwa simu unaangalia nini first of all?
We just want to clear everything. Si nimewambia tunatafuta brand ambassador, a couple wenye wako loyal, wakuwe ambassadors. Kuna nini, an episode upcoming itakuwa inakuja twice per week. You come and advise people about marriage. You give them hope that marriage is a sweet thing, si ndio?
Yeah.
But nyinyi vile nimepatana nyinyi nikaona you are a very happy family. I guess you are the right people. So when I go through your phone, it means nikipata you are clean, then nitapea hiyo opportunity mkuwa brand ambassador wetu, you and your wife. Hata hiyo kazi ya mzigo utakuwa umeandika mtu mwingine. Tuseme kama ni Tuesday, kuna mtu anaenda kureceive hiyo mzigo, si ndio? And also nawapea 5K, and after that nawapeleka place dinner, mkuje na kajunior, mjivinjali, mkule vizuri, we gonna cater for transport, meal and everything. Mnaona aje?
Babe, unaonaje?
Okay.
Changamkie hiyo pesa mbio mbio.
I'm okay.
5K kwanza inaingia saa hii before muende kuclear hiyo mzigo.
I'm okay, I'm okay. I'm okay.
Alright, so you're gonna give me your phone, same case to your phone. We go through it. If you had nothing to Fishy fishy na wapea hiyo 5K.
Siwe kwanza utakataa na yako.
Anzia. Ni lazima nikupatie ama
Siuanze na yake.
Ah, sasa mnakataa kunipea simu kwa nini?
hapana?
Kuna kitu mnaficha?
Hakuna kitu tunaficha, but lazima nikupatie. Siwezi jishikia simu yangu.
Eh, ni sawa, utashika but we have to go through it.
Okay.
Tukiwa na wewe hapa. I go through it. If I find you are clean, then nakutumia hiyo 5K. Nitatumia nani, wewe ama wewe? Hiyo 5K. Any.
Anyone.
Anyone can do.
Yeah.
Si ndio hiyo sasa? Sema 5K iko hapa hadi ya kutoa.
Okay.
Nakupea 5K clean money.
Okay, unajua mi namtrust na nampenda na namjua. Just check on it.
Hata yako tu. Watu wezi wape hiyo 5K. Na hizi kuwa brand ambassador peke yake. Baba Mark. If you have nothing to hide, si unapenda tu sifa. Lakini nimefika kwa simu naona hamtaki. Kwa nini? Na vile ni why mbona nawaaminia alafu mnaniangusha?
Unajua simu ni private property.
Ah, tuko sawa.
Sijakata na siendi mahali tunasoma na nyinyi hapa. Nikipata you are loyal to each other. Imagine I pay you 5K. Si unaona itawa boost mahali?
Mahali.
Hey.
Sawa.
Okay. We, ikifika ni kwa simu, sijui mbona mnakataa ni pattern.
Hiyo nayo.
So, tuanze na yako. So Baba Mark, I wanna give you an opportunity. Juu umesema hujaishika hii simu, nataka tu search jina gani? Any name.
Hebu search Kim.
Kim. Eh. Hey. Right, see Kim.
Oh, nice.
Let me give you an example. Mtu anaitana baby. Actually, mmesema aje kwa simu yako?
Babe.
Ah, sita search hiyo basi. Babe.
Yeah.
Sasa kuona chat zenu. Let me try and search jina sweetheart. Okay. So, kuna mtu amemwambia, "Hi sweetheart. I really enjoyed what we did yesterday. Leo utapitia jioni ukinidropia hiyo mzigo."
Hebu nione. Huyu naye ni nani sasa?
Nani mnaitana sweetheart na ni mzigo gani? Na nini hiyo mlienjoy jana?
Okay, sweetheart, babe, si unajua tu nakutrust. Si unajua nakupenda. Na
Sikatai, lakini huyu ni nani?
Unajua kwa biashara unapatananga na watu wengi sana. In fact hata nikipigwa, si unasikianga hata nikipigiwa simu usiku watu wakiona wananiitanga babe, sweetheart. Hata mi mwenyewe nawaitanga sweetheart, kesho nikutume ama ni mimi naenda. Sinaongeanga hivyo. So she's one of my customer. Na amezoea
But mbona nakwambia jana
But
kuniita hivyo.
mulienjoy nini mlienjoy?
Okay, we enjoyed, sikatai, lakini
mulienjoy nini?
Kuenjoy nini?
tulikuwa mahali kuna mzigo ilikuwa imekuja, lakini yeye ndiye mimi ndiye nilikuwa na transportia. So wakati tulimeet aliniita, in fact hata tulienda na Mark. Tulienjoy na Mark. We enjoyed the meal. Tulikuwa na Mark akaenda akatuorderia meal somewhere, tukakula, tukaachana, nikampea mzigo na tukarudi. Na nimezoea na hata saa hii tungeenda na tuenjoy. Si tulikuwa tunaendea mzigo babe.
Uko sure?
Tungefika hapo na tuenjoy.
So ni client wako?
In fact ni client wangu na wako wengi
So you and client mnaitana
We na client mnaitana aje sweetheart?
wananiitanga hivyo. Of course, kwa biashara hata dia wako wengi.
Serious.
In fact hata unaweza hebu scroll kwa contacts uone ni wengi, hata nimewasave dia. Not hata sio mmoja, wako wengi. Lakini we just okay, wewe mwenyewe unajielewa, unajitambua wewe ni nani na uko na biashara gani na mtu. So nothing beyond biashara.
Uko sure?
I'm very sure.
Na tukimpigia saa hii?
Just do it. Call the number uhakikishe. Mimi niko sawa kabisa. If you like it, call the number uhakikishe, hata kama siko karibu.
Acha hiyo tutaenda kuongelea kwa nyumba.
Juu anasema walikuwa na mic na Mark wako.
Tulikuwa na Mark.
I mean, walikuwa na your son, I don't know.
In fact.
Tutaenda.
But if he's not, kama hajatosheka, just call the number. Atakwambia yeye ni nani na ni biashara gani tunafanya na yeye. I'm okay.
Haina haja, tutauliza mtoto kesho tukirudi.
Huyu anaamini Mark.
Mtoto amesema ako how old? Mark ako how old?
Ako 1.5.
Huyo hatajua anything.
Lakini huyo atamwambia daddy, tulienda mahali fulani, tuliona uncle fulani, tuliona auntie fulani, atasema.
Unajua nitamuuliza tu jana walikuwa wameenda wapi.
In fact.
Sawa, hiyo ina shida juu naona bado kuna watu mnaitana dear hapa, so maybe ni lugha ya biashara.
Yeah. Wako wengi. Ni lugha tu ya biashara. Na kwa biashara unajua hakuna badia. Huwezi sema utakuwa una deal na women peke yao. Hata wanaume watakuja. In fact hata we nikiwa kwa kazi yako sinanga shughuli, unaonanga nikishughulika na kazi yako. Hata wakuje hapo mcheke, sinanga hizo 'cause I know hiyo ni biashara.
Okay.
Yeah.
I guess there is nothing fishy here apart from your text. Tumejielezea ni nani. So here you go. Unasema ni client wake, you have no issue.
Thank you.
Kama ni client wake utaenda confirm.
Nita confirm hiyo. Hiyo nayo hiyo lazima ni confirm.
Juu
Yeah.
haina shida. So utaweka password. Karibia mtu wako, usikasirike tena.
Unajua lazima tufanye confirmation.
Na si tuconfirm hapa tu babe.
Sasa tumalize.
Tupigie huyo mtu ama?
Tumpigie.
Tutampigia tukiwa wawili.
Sawa. Hiyo sasa hiyo ni family. Hiyo ni kesi ya family.
Ni family. Eh,
So Mama Mark, I want to give you an opportunity uniambie jina unataka tusearch kwa hii simu yake.
Sweetheart.
Sweetheart.
Yeah.
Hata unataka sweetheart.
Sweetheart.
Sweetheart hapa hakuna.
Haya. Search Maggie.
Maggie.
Yeah.
Okay. I love that. Maggie. Umemsave aje nisisearch jina yake?
Search Miamor.
Umemsave hivyo?
Eh,
Wow. Mi amor. Nisaidie na mic kidogo. Mama, kuja kuna kitu nataka tuangalie hapa. Kuna text nimepata hapa. I don't know how you gonna take it. Juu mi sitaki mwanze kublamiana hapa. Na let me put the mic on first. Kuna namba haina jina. Imemtext ikamwambia mambo babe. Yeye Baba Mark akasema, ah, sorry. Baba Mark amesema mambo babe. Unknown person akasema poa sana my man. Baba Mark akasema how are you doing this afternoon? Umeshakula lunch? That person akasema yes, but after nimekula hata before nimalize nimepuke yote. Baba Mark akasema sorry about that. First trimester iko almost kuisha, just hold on. Nitakuja kukuona jioni nione vile unaendelea. Unknown person akasema can't wait Can't wait to settle with you and our unborn baby. Ulisema next month ndio utamove in. Baba Mark akasema yes, hata nimeambia wife nimepata job Mombasa, so hata sense anything. Unknown person akacheka. Baba Mark akasema we atapigwa na butwa. Anyway, see you jioni, nakuja kuongeza masikio. Nakupenda. Shika ujisomee.
Babe, nani huyu anakutext hizi text zote? Huyu si ni yule demu nilikuwa nakuletea simu kila wakati akipiga nakuletea simu na niambia ni wa biashara babe.
Hizi text hata si zangu, nilikuwa nimesaidia best yangu simu.
Ulikuwa umesaidia best yako aje na naona ziko kwa simu yako? Eh? Hii number 2, the same number ndio imekuwa ikikupigia throughout.
Huyu ni rafiki yangu, hakuna more than.
Ni rafiki yako na unamwambia sijui mnaenda Mombasa babe.
Si ni ile biashara.
Kuna kitu tumeongea naye kuhusu biashara za Mombasa. Na naona very clearly umemuelezea mambo na kwenda biashara za Mombasa.
Nilikuwa nikuambie but nilikuwa nikuambie leo
Furthermore, ako na ball. Ball ni ya nani?
Nani yuko na mimba yako?
Nani ako na mimba yako babe?
Juu umesema unaenda kuongeza masikio.
Ah?
ni Maggie.
The same Maggie. For how long have we tumekuwa tukikesi kuhusu Maggie kwa nyumba? Na umekuwa ukinicheat throughout. Maggie ni best yako wa job, Maggie ni workmate. So this is what has been happening.
Wacha tuseme
After all what I've been doing to you.
oya si ati ilikuwa something kuwe serious, ilikuwa tu an accident.
Eh? Sisi accident aje na ako na mimba yako?
Si serious na ako na mimba yako?
Na unajua Elias tuko na mtoto kwa nyumba.
Yeah, ilikuwa bahati mbaya hiyo mimba.
Ilikuwa bahati mbaya aje? Ni wewe ulijipeleka, si ni wewe ulijipeleka? Alijileta kwako?
Mimi nilijipeleka sikatai.
Aya, mimba ilijitia kwake.
Haikujitia.
Then ilikuwa bahati mbaya aje? Ilikuwaje bahati mbaya?
Tulikuwa walevi.
Walevi na bado mna plan kumove in na yeye?
Wacha hata walevi. Tangu tukae na yeye for the last 3 years sijawahi ona amekunywa. Kwani hiyo siku ndio alikunywa? Kwa hivyo hizo masiku umekuwa wingi kwa nyumba ulikuwa na Maggie.
Nilikuwa nachelewa job. Sasa unajua lazima anikalishe ndio tufunge. Siwezi achwa peke yangu kwa kazi.
What do I do with this guy? Imagine hiyo miaka yote tumekuwa na yeye nikimsimamia na kila kitu. Nimekuwa nikimfanyia kila kitu, sijui ni nini sijamfanyia. Sijui ni nini amekosa kwa nyumba huyu.
Baba Max, so explain huyo ni nani?
Surely.
Juu unasema mnaekeleanga pombe sometimes jameni.
Surely.
Huyu ni rafiki yangu na hakuna kitu ingine, she's just a friend.
A friend na anasema kuna mimba yako hadi unafaa kwenda kwake jioni umpelekee sijui fruits.
Sasa unajua huwezi jua kama huyo mtoto ni wangu exactly kama bado haja.
Na hiyo masikio unaenda kuongeza.
Na masikio yenye unaenda kuongeza na ni bahati mbaya.
Unajua lazima nimshughulikie saa hii venye ako na ball ndio mtoto akizaliwa
We?
Yaani huyu alifanya majukumu yote kwa nyumba ni yangu.
at least unaweza fanya DNA.
Kila kitu namsimamia na everything. Alafu anaanza kuambia, wanaanza kuambiana hapa anaenda kuongeza sijui masikio pua. Surely. Unajua naweza haribu hata hii simu aende akutafutie.
Au usiharibu simu.
Wewe isifike hapo.
Eh? Inaweza fika kama tumefikishana hapo, inaweza fika.
Sawa, nipe simu yangu basi.
Nakupea simu yako, simu ya hii simu hata ni mimi nimenunua, sio wewe. Sijui hata kwangu kama ulikuja na simu.
Unaweza kaa nayo basi, si lazima unipatie.
Eh,
Unajua tofauti yako wewe na Maggie, Maggie anajua kuniangalia vizuri. Wewe hujui.
brother, usiheshimu wife yako.
For the last 3 years, for the last 3 years ndo sasa ndo umejua siwezi kuangalia vizuri.
Shida yako ni makelele makelele kila saa.
Sasa hii si there before alikuwa amekwambia tunakuanga tu sawa. Mbona kelele zimetoka sasa hii?
Kitu kidogo umeshakasirika. Hata hujangoja to verify.
Sasa kitu kama hii for sure, kitu kama hii inaweza kufanya ukose kukasirika. Surely. Na ile respect yote nimekupea babe. Eh?
Ina shida. Acha tuseme
Haina shida, haina shida kwako, lakini kwangu mimi imeniuma.
Haina shida, lakini kwangu imeuma. Iko na shida.
Ni sawa basi, wacha ikuwe na shida.
Sasa uende kwa huyo Magi, mwambie akutafutie simu. Eh? Umwambie Magi akutafutie simu yenye mtakuwa mnachati nayo na yenye mtakuwa mna
Actually hata nilikuwa nimemnunulia simu, tutakuwa tunatumia hiyo. Hii ina hang.
Ulikuwa umembaia na kila kitu ni yangu, ni mimi nakupea.
Si zile pesa ulikuwa unanipatia.
Ulikuwa umeshambaia.
Eh, ujue mtoi nakujia.
Sasa unaona, sasa unakujia mtoi wa nani?
Tutaona.
Kwani Magi hana mtoto? Magi hana mimba?
Ako nayo.
Na wangu unakujia upeleke wapi?
Tutaona.
Enda ukuje na familia yenu yote na hakuna mahali mtanipeleka na hakuna kitu utatoka nayo kwangu. Unaona venye tu unakaa saa hii? Hata kwangu ulikuja ukiwa sawa kuliko ukiwa mbaya kuliko venye uko saa hii.
So ni wewe umekuwa ukisimama na yeye?
I've been doing everything to, huyu ni mimi nimeosha.
Alafu bro unamjibu hivyo tu.
For sure huyu ni mimi nimeosha.
Sasa hawezi ongoja tu solve ka kitu kadogo imefanya kasirike.
Kitu kidogo ya nini? Na tumekuwa na hizi issues throughout.
Message
Now then ananiambia namsikiza. Nasikia tu naona hii hapana. Acha tu nimsikize. Maybe he's my guy na nampenda. Acha tu tulee mtoto.
Mtoto.
But kama imefika mpaka mahali kama hapa, for sure nini ni?
We. Sasa umeanza mbaya mbaya.
Nini niyo?
Cheki, wacha tu tufanye hivi. Wewe kila mtu tuende njia zake, tukipatana.
Kwa hivyo ulikuwa umejipanga kila mtu akae kivyake, si ndio?
Already nilikuwa nisha plan hivyo.
Ulikuwa usha plan?
Eh. Mimi nilikuwa watu ulikuwa ushanichokesha by the way.
Nilikuwa nimekuchokesha.
Eh.
Well and good. Then fuata barabara yenye ulikuja nayo kwangu na usiwahi rudi kwangu.
Hata utaiona nikikuja
Sasa mnaachana hivyo tu.
kila mtu
Sasa kama tumefikishana hapa, ukiona akili
Ulikuwa ready kwenda?
Ai, niko ready.
yake alikuwa ready kuenda. Maybe alikuwa amejipanga.
Kesi yenyewe ni ngumu.
Ukiona akijiandaa hivyo alikuwa amejiandaa. Si unaona hata kwa message amesema nini?
Alikuwa.
Ashajipanga kila kitu, ameorganize everything. So mimi ndiye nimekuwa kwa giza, nitunze mtu mzima, nimuoshe, eh? Mtoto nimzalie, alafu at long last ni madharau kwa barabara kama hiyo.
Hakuna madhara, wewe fanya hivi.
Sasa ni mzigo nilikuwa naendea.
Wacha kushinda ukipiga kelele hapa, unapiga watu
Eh?
Sasa mtaendea mzigo.
kelele. Wewe si umesema tuachane, kila mtu akae kivyake.
Mzigo nitaendea peke yangu, nitaonda watu wangu wa kazi waendee mzigo. Acha kwanza niende nifikirie.
Haina shida, wewe shughulika na maisha yako na mimi kivyangu. Lakini unajua mtoi nakuja.
Mtoi ni wangu sio wako, hatukuzaa na wewe. Uende utafute wako na Magi wako.
Okay, sasa mtafanya aje?
Ah, huyu mwanaume ameniudhi kabisa. In fact nimekuwa nikimsimamia na kila kitu.
Lakini si ungejaribu usikie ni nini.
Kila kitu.
Sasa juu anasema anaenda ako na pesa.
Huyo Magi hata si mzigo ni yangu, nitatuma watu wa kazi wachukue.
Na hiyo mzigo ulikuwa unaendea utaendea aje? Si ungeendea basi kwanza.
Acha kwanza nifike nitulie, nitapigia watu wa kazi wanichukulie mzigo. Acha yeye ajiendeshe tu na maisha yake, lakini hatuwezi endelea tena. Tumekuwa tukikesi for so long. In fact nimeita hata watumishi wa Mungu kwa nyumba yangu tuongee kuhusu hiyo kesi yake na huyu Magi. I never knew itafika mahali kama hapo kabisa, sikujua itafikia hapo eh?
Usilie mama, usilie tafadhali.
Lakini ameniudhi kabisa. Kama marriages zinaweza kuwa hivyo,
Nipe mic yangu.
acha tu Mungu ashughulike.
Utanipea namba yako? Nijaribu kupigia tuone vile tutasaidiana.
It's okay.
I'm sorry for that.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.